Yes sir. Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Tunakutana pale pale katika Mikono Salama Online TV na leo nakuja na hiki hapa hiki. Unajua kwamba vijana wengi watachelewa kutoboa na watachelewa sana kufanikiwa kwa sababu kuu moja hii hapa. Nataka nikusanue ili kusudi uwe na uelewa mkubwa kwa nini unachelewa kutoboa, kwa nini unahangaika kutafuta kazi ya ajira. Cha msingi kuwa na ndoto hasira. Unajua maana ndoto hasira? Ndoto hasira ni kile kitu ambacho kipo ndani yako, unatakiwa ukionyeshe kwa watu, unatakiwa ukipambanie iko iko. Kwa mfano, wewe unatangaza tangaza, yani kiasi kwamba no matter what, hata mazingira magumu yakija vipi, wewe pambania. Wewe unapiga mama ntilie, pika kweli kweli, yani hakikisha mtu anatoka Mbagala na kufuata wewe huko Buza, mtu anatoka area C anakufuata Kikuyu. Yani tengeneza mazingira kiasi kwamba yani kweli mtu akilala akifikiria kuwaze wewe tu. Kama wewe dereva bodaboda, jitengenezee wigo kila abiria unayempeleka, dada samani, nipatie namba yako, kila utakaponihitaji nakuja. Hiyo ndo ndoto hasira kupitia ile ile bodaboda. Kuna siku utamiliki gari lako kupitia mama ntilie. Kuna siku utakuwa mtu mkubwa. Lakini leo hii vijana tumemaliza chuo, tunakaa maskani, tunasubiria tu kuajiriwa. Wakati huo una talent. Talent yako unaifanyia nini kijana? Tengeneza mazingira iko iko kipaji chako. Haijalishi watu wengi wanasema oh, hatuna mitaji, hatuna nini. Mtaji ni wale watu wa karibu. Nataka nikupe kisa kidogo, tuna mfano hai. Kuna jamaa yuko anasoma CB, siwezi kumtaja kwa jina. Alianza na mtaji wa watu. Yeye alikuwa na mpaka leo bado anasoma nini BA, Bachelor of Accountants, lakini anasoma huku akaanzisha kitu kinaitwa biriani. Akanifata nikamwambia, unajua kupika, sasa tengeneza posters. Nikamtengenezea posters, post kwenye status, bwana, siku ya Ijumaa tutakuwa na biriani. Kweli hakuwa na mia nyeusi, watu bwana, niekee sahani tatu, niekee sahani ngapi? Mwisho wa picha leo hii anajulikana hapa Dodoma, anapika biriani sana kila siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Umeona, hakuwa na shilingi 100 nyeusi. Wale wale wanafunzi wenzake walikuwa ni mtaji wake. Wewe hapo hapo mtaani ulipo, umemaliza zako chuo, usiumie moyo. Hata kama umemaliza udokta, umesoma miaka 6 ya udaktari, lakini tulia, ndani yako kuna kitu. Kila mtu alivyoumbwa kwa Mwenyezi Mungu aliwekewa kitu ndani yake. Iko iko kitumie kabla hujaanza kupata hizo ajira. Kupitia iko watu watakuona. Leo inatangaza. Sikuwa mtangazaji, sijasomea utangazaji, lakini mwisho wa picha nimekuwa mtangazaji. Kwa nini? Ndani yangu na sauti ya utangazaji na appearance, TV personality. Mwisho wa siku kupitia kutangaza kwangu kuna watu wamekuwa inspired, kuna watu wameanzisha online TV wengi sana sana, wengine mpaka leo wananipigia simu, brother, tunaomba utuoneshe njia. Ningekaa na talent yangu, ningekaa na watu wangepataje hizo idea? Cha muhimu na kusisitiza kuwa na ndoto hasira. Ndoto hasira iko ndani yako, fanya kitu kwa hasira kabisa. Mwisho wa siku utaona mafanikio. Leo nakugusia na hiki hapa. Next week nitakuja na kingine kikubwa sana. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Temperature Tatino. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata vipindi vizuri pendwa hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV.